kunialika katika mdahalo huu. Naomba ni declare interest kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao nimefanya kazi kwa kiasi kikubwa sana katika eneo hili, na kama ulivyouliza hapo, naomba nianze moja kwa moja kwa kutoa utangulizi mfupi tu kuhusu mada yetu ya leo. Sasa tunaongelea hapa kuhusu biashara zisizokuwa rasmi hasa maeneo ya mijini, na labda kwa kuanza tu niseme kwamba biashara zisizokuwa rasmi ni aina ya biashara ambazo hazina miundombinu ya kudumu. Kwa maana hiyo, watu wanaojihusisha na biashara hizi mara nyingi sana wanatumia maeneo ya wazi kama sehemu za barabara, lakini sehemu zingine ambazo zimetengwa kwa ajili ya matumizi mengine ya mjini. Ni sehemu chache sana ambazo wamekwisha ambazo zimepangwa kwa ajili ya biashara hizi. Na kwa kuangalia tu kwa haraka haraka kwamba ni kwamba wengi wanaojihusisha na biashara hizi ni vijana, na vijana hawa ni hasa vijana wa kiume na kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 40 hivi tuseme. Na biashara wakati mwingine vijana hawa wanajihusisha na biashara za wazazi wao, ndugu zao, ama biashara za familia au biashara za matajiri wao. Kwa maana hiyo unakuta kwamba biashara ile sio ya kwake, ni biashara tu ya familia, ya tajiri wake au ya ndugu jamaa na marafiki. Lakini kutokana na hali ya umaskini na vitu kama hivyo, basi vijana hawa wanajikuta kwamba wanasaidia kwa namna hiyo. Lakini kutokana na kwamba wengi wanaokuwepo katika biashara hizi ni vijana, actually wengi ni wana elimu ya chini sana, ni elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Kwa maana hiyo vile vile uelewa wao wa biashara uko chini. Na lingine linaloambatana na hili ni kwamba vijana hawa wanaojihusisha na biashara hizi mitaji yao ni midogo kusema ukweli. Tunaongelea mitaji ya wastani wa 100,000 labda na nusu hivi, na wachache sana wanazo biashara zao zinakuwa na zaidi ya 150,000 hivi, wastani wa 150,000. Ni wachache sana ambao biashara zao zinakuwa na mtaji wa zaidi ya 500,000. Na kwa maana hiyo pia faida zao ni ndogo. Kwa hiyo unakuta mtu anapata faida ya kati ya 10,000 mpaka labda 15,000 kwa siku. Na wengi kama nilivyosema wanatoka kaya maskini na hasa vijijini, na ndio maana sehemu kubwa ya wimbi la uhamaji kutoka vijijini kuja mijini ni hasa kwa ajili ya kuja kufanya biashara hizi. Na wakati mwingine unakuta wanauza zaidi ya kitu kimoja. Unamkuta kijana au mfanyabiashara huyu amebeba vitu vingi tu, vifaa vya simu, toi za watoto, na wakati mwingine anakuwa hata amechanganya na baadhi ya bidhaa. Basi kwa haraka haraka tuweze kuangalia kwamba hali halisi ya biashara hizi zikoje kwa duniani na hapa kwetu Tanzania. Kusema kweli, biashara hizi zinaajiri watu wengi, zinaajiri makundi yote ya jamii na hasa vijana kama nilivyosema, lakini pia kuna wanawake zaidi wapo katika eneo hilo, na tunao vile vile walemavu. Wakati mwingine walemavu wana take advantage hiyo kwa sababu ya mitaji yao midogo kufanya biashara hizi. Na tunaambiwa kwamba zaidi ya 60% ya watu duniani hupata ujira wao ama mahitaji yao kutokana na sekta isiyokuwa rasmi, kuendana na takwimu za shirika la kazi za mwaka 2018. Na ajira nyingi zisizokuwa rasmi tunaambiwa kwamba ziko hapa barani Afrika. Kwa mfano tunaambiwa kusini mwa jangwa la Sahara tu biashara hizi ziko kwa 70%, wakati Afrika Kaskazini ziko kwa takribani 62%. Na katika miaka ya 2000 biashara hizi zimechangia takribani 80% ya ajira na pato la taifa, okay? Na pia imechangia kati ya 30% mpaka 60% kusini mwa jangwa la Sahara, kwa maana pato la taifa kwa katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Hapa Tanzania takribani 76.2% imeajiriwa katika sekta hii, ambapo inachangia takribani 48% ya pato la taifa. Okay. Sasa mnaweza mkaona ni kwa namna gani biashara hii ni muhimu.
Inaajiri watu wengi sana, kitu ambacho kusema kweli katika eneo hili sikuweza kukipata kwa undani ni mwenendo wa biashara hii. Sikuweza kupata takwimu nzuri kuhusu mwenendo wa biashara hii kwamba kila mwaka au kila baada ya kipindi fulani inaongezeka kwa kiasi gani, na itakuwa ni rai yangu hapo baadaye kushauri kwamba ni vizuri zikawa zinafanyika study kila mara baada ya muda fulani kuweza kujua, kuweza kupata uelewa wa takwimu za mwenendo wa hii biashara hapa mijini.
Asante sana Profesa. Naomba kwanza kabla hatujaenda kwenye mapendekezo, nimkaribishe mtoa mada wa pili, Bwana Kelvin Paul, ambaye naye aweze kutuelezea kwa ufupi mtazamo wake mpana wa hali halisi ya hizi biashara katika maeneo ya mijini. Karibu Mr. Kelvin.
Asante sana. Nashukuru sijui mnanisikia.
Ndio tunakusikia.
Okay. Sawa sawa. Mimi naitwa Kelvin Paul, ni mmoja wa waanzilishi wa kampuni changa inaitwa Meets Group Company. Tunapatikana SIDO Mwanza. Sisi tunajihusisha na masuala ya IT, lakini tumejikita zaidi kwenye ubunifu, kutengeneza vifaa vitakavyowasaidia wanafunzi kujifunza sayansi kwa vitendo. So tunataka tulete maabara ya sayansi kwenye begi la mwanafunzi, ni portable laboratory kits. Kwa mimi kama mjasiriamali, lakini pia mmoja wa wadau ambao napenda sana kujihusisha na mchakato wa kubadilisha idea kwenda kwenye biashara. Moja ya process ambayo huwaga inasababisha biashara iwe rasmi au isiwe rasmi, hasa kwa sisi vijana ambao labda tumetoka chuo, tuko mjini tunatafuta maisha, huwaga ni sehemu ya registration. Ndio hapo hapo mnakuwa mnatenganika, mwingine atakuwa rasmi, mwingine atakuwa sio rasmi. Na kwa uelewa wangu mpana kwenye engo ya kurasimisha biashara, ndipo ambapo pia panatenganisha kati ya biashara ambayo itakuwa na biashara ambayo itabaki hapo hapo ilipo, kwa sababu vijana wengi wakiwa mjini wanakuwa wana biashara hizo ambazo sio rasmi, na tunaona kabisa jinsi zinavyochangia maisha, at least kuinua maisha ya vijana na watu wengine, lakini changamoto huwaga ni ukuaji. Hapo ndo ambapo nakuwaga na shida. Asilimia kubwa ya biashara zinakuwa hazifikii malengo kwa sababu tu hazijawa rasmi. Kwa hiyo kwangu mimi naona biashara kutokuwa rasmi isiwe kama ni sifa au isiwe kama a good thing kwa ajili ya taifa, ila inatakiwa tupambane kwa ajili ya kuzirasimisha, kwa sababu kurasimisha kunatengeneza pia uhakika wa future ya hizo biashara. Kwa hiyo utakuta biashara ni zaidi ya 60% according to data zinasema kwamba watu wana depend kwenye hizo biashara, lakini ukifanya research sasa ndani, zaidi ya asilimia ngapi ya hizo biashara zinakuwa kutoka stage moja kwenda nyingine na kwenda kuongeza labda idadi ya watu wanaoajiriwa na nini, unakuta ni ndogo sana, ila biashara zipo. Changamoto inakuwa ni ukuaji. Kwa hiyo atapata faida, ila mzunguko wa pesa kwenye biashara yake unakuwa mdogo, au yeye mentality ya kukua inakuwa ndogo kwa sababu kadhaa wa kadha ambazo zinamfanya asiwe rasmi. Asante sana.
Asanteni ndugu wachangia mada. Sasa mmezungumza kwa kina kuhusu chanzo cha hizi biashara. Mnadhani kwamba kama mlivyosema hizi biashara kurasimishwa ndio jawabu ama kubaki kama zilivyo ndio jawabu? Labda nitoe kijiti kwa Profesa Munishi.
Na nashukuru sana mwezeshaji. Naomba kabla ya kujibu swali lako niende nichangie vile vile kwenye sababu zinazofanya hizi biashara kuendelea kuwepo.
Karibu.
Yeah, kabla hatujaenda kwenye mwarobaini. Sasa Kevin ameongea vizuri sana, lakini kuna kipengele kingine cha mkanganyo au mkanganyiko wa sera zilizopo kwa sasa hivi. Unajua zipo baadhi ya sera, kwa mfano sera ya ujasiriamali yenyewe inawapa vijana motisha waweze kufanya shughuli kama hii, lakini wakati huo zipo sheria za mjini kabisa ambazo zinakataza jambo hili. Kwa hiyo wakati mwingine wanaoshiriki katika biashara hii wanakuwa njia panda. Lakini pia kuna ishu ya ukosefu wa sera mahususi inayohusiana na ili swala la biashara zisizokuwa rasmi. Kwenye baadhi ya nchi kama nchi ya India ambayo mimi huwa naitolea mfano mara nyingi sana, wanayo hii biashara, na tunachokisema ni kwamba urasimishaji haina maana kwamba lazima kijana haweze kulipa kodi nyingi sana. Bado tunaweza tukairasimisha hii sekta ikatambulika, lakini bado vijana wakalipa tu ile tozo ya kawaida au wakawekwa kabisa katika sehemu ambayo sio lazima vile vile walipe kodi, wapewe kwa muda fulani, kwa sababu vijana hawa wanakuja kwenye biashara hizi sio mara nyingi sio kwa kupenda, ni kutokana na hali halisi ya ajira ilivyo katika nchi yetu. Lakini kuna swala la usimamizi duni wa mipango miji. Miji yetu ina mipango mizuri sana. Kwa mfano Dar es Salaam ambayo kidogo iko mbele ya majiji mengine, lakini wale waliopewa dhamana vile vile ya kusimamia wakati mwingine wanakuwa hawasimamii. Na hapa kuna kama ambavyo tumekuwa tukisema siku nyingi, wakati mwingine panakuwepo na aspect ya rushwa, kwamba kwa sababu mtu ameshindwa kufanya majukumu yake, basi mtu anashindwa kufanya majukumu yake kutokana na kwamba amepewa chochote kidogo. Na kuna swala vile vile la kisiasa au swala la kisiasa na utawala, kwamba wakati mwingine uwepo wa biashara hizi mijini unategemea vile vile na ni mamlaka gani ama ni utawala gani uliopo madarakani. Kama mnakumbuka utawala uliopita, serikali iliyopita iliruhusu kabisa vijana hawa wakapewa na vitambulisho vya kuja mjini kwa ajili ya kufanya biashara, lakini utawala uliofuata baada ya hapo uliwaondoa huku mijini. Kwa hiyo swala la mkangajo bado linakuja, na ndio maana tunasema ni vizuri ikawepo sura ikawepo sera kwa ajili ya hawa vijana, kwa ajili ya hizi biashara zisizokuwa rasmi mjini. Na lingine ni kutokushiriki kwa hawa watu moja kwa moja kwenye masuala ya mipango miji, kwenye mipango miji, lakini pia kwenye sera ama kutunga sheria mbalimbali za miji. Na hii inafanya hawa vijana wakati mwingine wanakataa hata yale maeneo wanaokuwa wamepewa. Nakumbuka kulikopo na soko zuri sana la vijana Machinga Complex hapo, kulikopo na eneo la Kisambusa hapo hapa Dar es Salaam, lakini pia kuna eneo la Nane Nane kule Morogoro, ambayo ni maeneo ambayo yaliendelezwa vizuri sana kwa ajili ya vijana hao. Lakini mwisho wa siku vijana hao hawakuonekanika kule kwa sababu hawakushirikishwa moja kwa moja katika kuandaa maeneo hayo. Kulikopo hamna upembuzi yakinifu uliopelekea maeneo haya kutengwa kwa ajili yao. Kwa hiyo nadhani hayo ni moja maeneo ya msingi sana ya kisera ambayo tunatakiwa tuiangalie. Sasa naomba unikumbushe tena swali lako mwezeshaji.
Asante ndugu mchangiaji. Sasa hoja yangu ya msingi hapo ilikuwa ni kwamba unadhani kurasimisha biashara ndio utakuwa mwarobaini wa hili tatizo?
Ya, nadhani ni swali nzuri na kwa sehemu fulani nimeliongelea hapa. Urasimishaji ambao umekuwa ukifanyika mara nyingi umekuwa ni urasimishaji ambao unakuwa na athari za kifedha, kwa maana kwamba inakuwa na costs. Yaani kunaweza tukawa na urasimishaji huu mara nyingi umekuwa ni kwamba unamuongezea huyu kijana ama huyu mfanyabiashara gharama za kufanya biashara, kwa sababu urasimishaji huu umeendana moja kwa moja na kulipa kodi pamoja na tozo mbalimbali. Sasa sisi tunasema kwamba ndio urasimishaji ni mzuri, kwa maana ya kwamba hawa vijana watambulike rasmi huku mjini, watengewe maeneo yao ya kufanyia hizi biashara, lakini sio lazima hii iendane na tozo, kwa sababu vijana hawa wamechagua kufanya biashara hizi kutokana na mitaji midogo. Sasa tukiwa subject tena kwenye kodi na tozo kubwa, ina maana kwamba tunapunguza ule mtaji wao wa kufanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri ukafanyika urasimishaji wa kuwatambua kama ambavyo imefanyika kwenye nchi ya India nilikuwa naitolea mfano, alafu basi kama ni tozo wakalipa kidogo tu, lakini pia na watu wakasisitizwa kwamba maeneo haya ndio maeneo yenyewe na vijana ndio maeneo kwa ajili ya biashara hizo, na vijana hawa kwa wameshirikishwa katika mchakato huo. Tusipofanya hivyo, bado hawa vijana wataendelea kurudi mjini. Kwa hiyo hiyo kweli ni urasimishaji, lakini sio urasimishaji unaoongezea hawa vijana biashara, kwa sababu kwa mfano tulipokuwa Morogoro na Dar es Salaam, vijana wengi sana na hata baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanasema kwamba wao mitaji yao imetokana na biashara zisizokuwa rasmi. Watu wengi wenye maduka mijini hapa ni kwamba walipitia huko. Sasa kama tumeshatambua kwamba watu wenye maduka makubwa na biashara kubwa mjini hapa wamepitia huko, that means ni sehemu sahihi ya vijana wengi kupitia, hasa ukizingatia kwamba kwa sasa hivi serikali bado haina uwezo mkubwa wa kutengeneza ajira kwa ajili ya hawa vijana. Lakini kingine ambacho kinaweza kikafanyika, ambacho kinaweza kikaenda kwa wakati mmoja na huo urasimishaji, ni swala la kuwatafutia hawa vijana ajira mbadala. Tulipokuwa tunaongea na hawa vijana kule hasa Morogoro, walisema wao wako tayari kufanya kazi zingine kama wakiwezeshwa, kwa maana kule vijijini, hasa kule vijijini wanapotokea, walitaja shughuli za kilimo na shughuli za ufugaji. Akasema sisi tuko tayari kufanya kazi hizo, lakini kwanza tupate elimu, tupewe mitaji na masoko pia yanahitajika. Wakataja shughuli kama vile kazi ya
Profesa, nitakuomba kwanza, naona umeenda mbele kidogo. Naomba nikusubirishe kidogo ili tukifika huko tutaendelea.
Basi nashukuru sana. Sawa, asante sana, nashukuru.
Sasa ningependa ni tutoe swali la kwa mtoa mada mwingine Bwana Kelvin. Profesa ameelezea kwa kirefu chanzo cha hizi biashara. Ametoa chanzo ambacho kwa Kiingereza wanasema ni push factor, vitu ambavyo vinawalazimisha hawa watu waingie kwenye hizi biashara kwa sababu ya magumu fulani fulani ya maisha. Lakini kuna zile sababu zingine ambazo kwa kimombo zinaitwa ni pull factor, zile sababu ambazo zinawashawishi sababu wanaona kuna manufaa fulani kushiriki kwenye hizi biashara. Sasa unafikiri ni hizi biashara hasa maeneo ya mijini zina madhara gani? Tunapo ongelea madhara, kuna madhara ambayo ni chanya na madhara ambayo ni hasi. Labda tuanze, ungeanza na madhara chanya alafu ndio huende kwenye hayo madhara hasi. Karibu sana.
Asante sana ndugu mwezeshaji. Kwa mijini, kama unavyosema kweli kuna madhara chanya na madhara hasi ya hizi biashara. Nikianza na chanya, mimi ni mmoja wa wateja wa biashara za ambazo sio rasmi. Watu wanafanya biashara tofauti tofauti mijini, tunapata huduma tofauti tofauti. Kwa watu ambao hawawezi kumudu kwenda muda mwingine labda kwenye supermarket au kwenda kwenye mini market, unakuta hawa ndio ambao waga wanatusaidia. Lakini pia inasaidia kuwaweka vijana bize. Hiyo ni moja ya madhara chanya au jambo la msingi sana kunoti kwamba hizi biashara zinasaidia sana kupunguza uhalifu mtaani na kuwapa watu at least hope au matumaini kwamba one day anaweza akawa kama fulani ambaye yupo Kariakoo na duka kubwa. Kwa hiyo hiyo inasaidia kuwapa hao vijana sababu ya kuendelea kuwa positive kwenye jamii kuliko kutokuwa na kitu chochote and then akafikiria mambo ambayo sio mazuri kuyafanya kwenye jamii kama wizi, yes, na uporaji. Kwa hiyo madhara chanya mengine ni nahisi kwa hizi tunasema serikali za mitaa kwenye mijini, moja ya vipato vyao waga ni kutoka kwenye hizi biashara. Wanatoza ushuru, wanatoza tozo tofauti tofauti kwenye hizi biashara ambazo sio rasmi. Kuna sehemu amewekwa au sehemu watu wamekaa wanatoza ushuru kiasi fulani jioni. Kwa hiyo unakuta angalau kuna baadhi ya vipato vinarudi serikalini japo sio sawa na mategemeo ambayo yalitakiwa serikali yapate. Kwa hiyo yapo mengi ambayo mimi nayaona ni madhara chanya au ni mambo ya msingi, ni mambo muhimu ambayo yanatolewa na hizi biashara. Lakini ukiangalia kwa jicho lingine unakuja kukutana na madhara ambayo ni hasi au unakutana na effect ambazo ni negative kwenye zinazotokana na hizi biashara.
Kama biashara haiko rasmi, haifuatiliwi, ni rahisi sana watu kupitisha vitu ambavyo sio halali, lakini pia ni rahisi sana watu kupitisha vitu kama fedha, kutakatisha fedha na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa sana ambacho nakiona kwenye jamii inayonizunguka na mijini na kwenye harakati za kila siku za maisha ni kwamba utapeli mwingine unapitia kwa njia ya biashara ambazo sio rasmi, lakini pia upotevu wa mapato mwingine unapitia kwa biashara ambazo sio rasmi. Kuna watu desperately hataki kuwa rasmi kwa sababu tu anaona kuna namna anakwepa kuwa responsible kwenye taifa lake, lakini pia kuna namna anakuwa free kufanya vitu ambavyo sio halali kwenye hiyo jamii inayomzunguka. Kwa hiyo madhara ambayo sio rasmi, ambayo ni negative yanakuwa ya aina hiyo. Lakini pia nahisi kama profesa anaweza, kwa jinsi ambavyo wamefanya research, anaweza akatambua kwamba biashara ambayo sio rasmi ni kazi sana kufikia level fulani ya kuaccommodate watu wengine. Kwa hiyo kuna watu ya kuaccommodate kama kutoa ajira, kwa sababu ukishafika hiyo hatua manake lazima uwe rasmi. Kwa hiyo unakuta tunabaki na wimbi fulani la kugawana umaskini badala ya kuwa na level fulani ya kuondoka kwenye level ya umaskini. Kwa hiyo tunajikuta mtu anaogopa labda kuajiri au kuexpose kwamba amekuwa kwa sababu ya kukwepa madhara ya ukuaji kwenye kupelekwa kwenda rasmi. Kuna kitu kama amezungumzia kuhusu kodi na vitu kama hivyo, kwamba anahisi anaweza akaanza kuwa attacked na serikali kama atakuwa anaonyesha growth. Kwa hiyo atajitahidi kuwa dormant, kwamba hajakuwa, na mwisho wa siku na kuogopa kuhaya watu wengine. Mwisho wa siku ndio maana wimbi la watu ambao hawajaajiriwa linazidi kuwa kubwa, lakini kuna biashara ambazo zingeweza kuwapa kipato cha hapa na pale. Kwa hiyo naweza nikasema hayo tu kwa sasa kwenye madhara ya biashara ambazo sizo rasmi.
Asante mzungumzaji, umezungumza vizuri sana, na kuna jambo umelizungumzia hapo kwamba kuna wafanyabiashara ambao kwa makusudi wanaamua kuwa informal, kuwa wasio rasmi. Kwa hiyo sio kila mfanyabiashara mdogo ambaye sio rasmi kwamba ana tatizo la kukua na kuwa rasmi. Kuna mambo mengi hapa katikati. Labda kwa kuanzia hapo turudishe hoja kwa mzungumzaji mwingine Profesa Munishi. Labda ukianzia hapo na mengine ambayo pengine Kelvin hajagusia, mchango wako ni upi?
Nakushukuru sana mwezeshaji na namshukuru pia Kelvin kwa analysis nzuri aliyoweza kuifanya, ambao kusema ukweli kwa kiasi kikubwa ametupatia uzoefu mzuri sana, kwa sababu kama alivyosema yeye pia ameweza kwa namna moja ama nyingine kushiriki katika biashara hizi. Labda nianzie hapo hapo tu kwamba ni kweli wapo ambao wanaamua kuendelea kuwa kwenye sekta hiyo kwa muda mrefu kusudi waendelee kuneemeka, na wakati mwingine wapo ambao wanaanzisha zaidi ya biashara moja na katika sehemu mbalimbali. Na kama nilivyokuwa nimesema kwenye utangulizi wangu, wakati mwingine hawa vijana hizi biashara sio za kwao, ni kwamba yupo mtu ambaye ana uwezo mkubwa, kwa hiyo anachukua bidhaa hizi na anaweka katika sehemu mbalimbali kusudi aweze tunasema kwa Kiingereza kutake advantage ya hiyo hali isiyokuwa rasmi, hivyo kukwepa kodi pamoja na tozo zingine ambazo angeweza kulipa. Lakini pia hapa tunao kwamba tunakosa hizi biashara zisipokuwa rasmi, tunakosa taarifa nzuri sana kwa ajili ya kufanya maamuzi pamoja na mipango ya miji na mipango ya maendeleo kwa ujumla. Sasa nitaomba niongelee kidogo kwenye faida za biashara hii, alafu ndo nirudi tena kwenye kwa maana kama ulivyosema madhara chanya, alafu nitarudi tena kwenye haya mengine hapa. Alipokuwa anaongelea Kevin, nadhani pia kwa namna moja ama nyingine alisema kwamba hizi biashara zinarahisisha upatikanaji wa bidhaa na huduma muhimu kwa watu mbalimbali. Unajua kuna watu ambao wako maofisini, wako kwenye maeneo ambayo hawezi kuzifikia baadhi ya bidhaa, Lakini kwa hawa wafanyabiashara kuzunguka hapa na pale, hawa watu wanakuwa wameshapata hizi taarifa, lakini wanakuwa wamepata hizi bidhaa. Lakini pale pia tumesema kwamba ni chanzo cha ajira kwa kundi kubwa, na hususani katika wale wanaotokea vijijini, inachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye familia zao kwa ajili ya elimu, afya pamoja na vitu vingine. Sasa kwenye madhara hapa, maana kwamba madhara hasi, moja ni swala la huduma za jamii. Unajua watu hawa wanapokuwa wameenda kwenye maeneo ambayo sio rasmi, kwenye maeneo ambayo hayajapangwa, ambayo yamepangiwa shughuli zingine za mijini, kwa mfano barabara, unakuta kwamba wanafunga barabara na kuna kuwepo na msongamano barabarani, na kwa maana hiyo inazuia baadhi ya huduma za jamii kama vile huduma za dharura. Kwa mfano kama ni gari ikiwa iende kwa ajili ya kwenda magari ya fire kwenda kuzima moto sehemu, wanashindwa kupita kwenye barabara zile. Lakini pia dharura za afya kama ambulance, no, magari yanayokuwa yamebeba wagonjwa yanaweza akakaa sehemu moja kwa muda mrefu na hatimaye mgonjwa akapata hali mbaya zaidi au akafariki bado hajafika hospitali. Kwa hiyo kwenye kuzuia hizi huduma muhimu za jamii. Lakini kuna swala la uchafuzi wa mazingira. Biashara hizi zimehusishwa kwa kiasi kikubwa sana na uchafuzi wa mazingira. Kwa sababu watu hawa hapo pale wengi hawalipi tozo mbalimbali, na wanakaa sehemu ambazo hawatakiwi kukaa, basi wanajikuta wametupa takataka sehemu zile, na wale wanunuzi wanakuja wanaacha takataka pale. Kwa hiyo unakuwa na mji unakuwa mchafu. Na sio tu takataka za, na sio tu uchafuzi wa mazingira kwa maana kwamba takataka ngumu hizi, hapana. Wakati mwingine kutakuwa na kelele sana. Imagine unakuwa na wafanyabiashara zaidi ya 50 mbele ya geti la taasisi fulani mjini hapa, kelele zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo vile vile kunakuwa na ile tunasema kwamba ni usumbufu wa kelele nyingi. Kunakuwepo na vile vile swala la kuzuia biashara zilizokuwa rasmi. Baadhi ya hawa wafanyabiashara wanapanga biashara zao au wanaweka biashara zao mbele ya maduka mengine ambayo actually wao ni maduka rasmi na yanalipa kodi, na kwa sababu hiyo kumekuwepo na wakati mwingine kumekuwepo na vurugu za hapa na pale kwa ajili ya kugombania nafasi hizo. Kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba vile vile kuna ushindani usiokuwa na afya kwa maana ya unfair competition, kwa sababu kama nilivyosema, vijana hawa wanazo biashara ambazo hazilipii kodi hata kidogo, lakini yupo mtu ambaye amesajiliwa, ameregister biashara yake, analipa kodi. Kwa hiyo sasa huyu mtu hawezi kushindana na huyu. Na kama nilivyosema, wakati mwingine inawezekana kwamba ni mtu tu kwa utashi wake ameamua kuziweka biashara hizi kwa watu, kwa vijana mbalimbali kusudi aweze kukwepa kodi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni mazingira haya yanaleta hali kama hiyo. Kuna swala la wakati mwingine kuna kuwa na swala la uhalifu, inasababisha pia uhalifu. Unajua biashara hizi kama alivyosema Kelvin zina attract biashara za magendo. Simu nyingi zinazoibiwa na vitu vidogo vidogo, mabegi ya watu na nini, mara nyingi zinauzwa kwenye hili soko kwenye soko lisilokuwa rasmi. Lakini pia bidhaa feki. Ya, kuna watu wanauziwa viatu huko ambavyo wakati mwingine ni viatu havijafanana, naona. Kwa sababu sasa alafu kuweza kujua kwamba ni nani alikuuzia, alikuwa sehemu gani, huwezi kujua kwa sababu huyu mtu hana anwani kamili, huwezi kujua kwamba kesho utamkuta pale ama hutomkuta pale. Kwa hiyo pamoja na wizi wa mifukoni pia, unajua msongamano unapokuwa umezidi sana sehemu, kwa wale ambao wamepita mitaa kama mitaa ya Kariakoo huko Kongo na kule Karume, kuna wakati unapita katikati ya watu wengi sana, by the time unamaliza kupita pale unajikuta pochi yako imekwapuliwa, kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ina encourage pia wizi, hasa wizi wa mifukoni. Na vitu vingine ni kama nilivyosema kwamba uharibifu wa mazingira na uchafuzi wa mazingira unaweza kuwa vile ni sehemu ya kusababisha magonjwa ya mlipuko. Sasa hivi tunaambiwa kwamba kwenye baadhi ya miji yetu zimeonekana hali za magonjwa, mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu. Ikiweza kuwa ni vile vile ni baadhi ya vitu vinavyotupa ovyo ovyo, na hasa wale wafanyabiashara ambao wanajihusisha na biashara za vyakula. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi haya inaweza kaa ni baadhi ya madhara. Asante sana.
Asante sana Profesa Munishi. Profesa amezungumza mambo mengi, na moja ya vitu ambavyo amevizungumza hasa alipokuwa anaangalia mchango wa hizi biashara ni kugusia kwamba pia ni moja ya sekta ambayo hailipi kodi. Wanakaa mbele ya walipa kodi wengine, wanazuia miundombinu kuweza kufanya shughuli zake na kadhalika. Lakini unapozungumza na hawa watu wanasema wanalipa kodi. Je, mnafikiri hizi kodi kuna mkanganyiko gani hapo kwamba wao wanasema wanalipa lakini halmashauri zinasema hawalipi kodi? Labda Bwana Kelvin ungeanzia kwanza hapo ili sasa tuweze kuendelea kwenye ni kitu gani kifanyike ili kuziboresha. Karibu.
Okay. Nahisi kila mmoja kwenye swala la kodi, kila mmoja kati ya halmashauri au wale wenye mamlaka hayo, hasa wao ni halmashauri na serikali za mitaa labda na au wafanyabiashara, kila mmoja lazima apambane kuhakikisha yupo kwenye positive side kama kuna jambo analificha. Kwa mfano watu wakiwa wanafanya biashara hizi ndogo ndogo, kuna namna ambavyo wanalipa wao hizo malipo ambayo wao wanasema ni kodi, lakini I think definition ya kodi inaweza ikawa inategemeana. Kuna kulipia kodi ya pango, kuna kulipia labda kodi ya eneo, ushuru lile eneo, yeye anatem kama analipa kodi, lakini pia kodi ni pana, anaweza akasema napoenda kununua kujumua vitu kwa mtu wa jumla, mimi nimeshalipa ndani ya hiyo hela, kuna kodi yangu na nini, lakini at the end kodi ambayo tunaizungumzia kwenye biashara ni umeuza, umepata faida, unatakiwa ulipie kodi kutoka kwenye ile faida yako. Hiyo mimi nafahamu kwenye biashara ndio kodi ambayo huwa inamaanishwa kwamba biashara yako unalipa kodi. Kwa hivyo vingine unakuta ni malipo kwa ajili ya kufanya biashara yako iwe legal na operate, ila mwisho wa siku uwe umeingiza faida hujaingiza faida, hayo unayalipa. Ila ukiwa umeshaingiza faida, lazima sasa tukubaliane kwa utaratibu wa kiserikali ambao umewekwa kwamba kodi utalipa kulingana na percentage ya ambacho umekipata. Sasa kwa hawa huku lazima wajitetee hivyo, lakini kiuhalisia hizo fedha pia zinakusanywa hivyo hivyo muda mwingine kwa kutokuwa rasmi, kwa sababu hao watu hawajawa registered. Kwa hiyo hata halmashauri wanaotumwa kwenda kuchukua hizo huo ushuru labda au hayo mapato, unakuta ni katika namna hiyo hiyo ya kutokuwa rasmi. Mwisho wa siku lazima tupate mkanganyiko, nani anachukua pesa na nani ametoa pesa, sababu anayetoa pesa hajawa registered formally. Kwa hiyo akienda anaombwa kama hisani, inawezekana akabagain. Kwa hiyo unakuta kuna namna nyingi ambazo hazijakaa sawa kwa sababu tu hiyo sekta au hiyo economy ni informal. Naweza nikatolea mfano mmoja. Mimi na wenzangu tushaitengeneza mfumo mmoja wa IT. Tulikuwa tunataka kuregister maduka yawe yanapatikana kwa urahisi online. Miaka kama mitatu imepita, maduka yawe yanapatikana kwa urahisi online. Sasa yule mwenye duka, sasa wale vibanda vidogo vidogo na watu ambao wanatoa huduma maeneo ya mijini ndogo ndogo, tulitaka wawe humo ili mtu akiwa na shida na kitu fulani akiingia kwenye mfumo wetu awe direct anaona kwa mtu fulani napata, naenda na tuliwaambia wajiregister for free kwa sababu sisi tunataka tupate hela kwa commission fulani ya matangazo. Ila tulivyoenda kwenda kutafuta hayo maduka kuyaregister, tulipata ugumu kwa sababu kuna wengine walikuwa wanatukimbia wakihisi sisi tumekuja kwa register sasa, alafu hizo data tutazipeleka kwa halmashauri au kwa jiji au kwa mamlaka husika za mapato. Kwa picha tuliyoipata ilikuwa ni kwamba hawa watu sasa kama wanalipa, wanasema wanalipa, kwa nini hawako tayari kujulikana wana exist sehemu fulani? Kwa mwisho wa siku unakuta kila mmoja anatumia kivuli cha kutofahamika, either kupata ile pesa na isiende kwenye Kwenye mfuko unaohusika. Kwa kama mmemtuma halmashauri imemtuma mtu akaenda akakusanye, anaweza akasema hajampata huyo mtu kwa sababu huyo mtu hajaandikwa yuko sehemu gani. Kwa hiyo unakuta kuna mkanganyiko hapo. Ila tukiweka formally hawa watu wanapatikana wapi, au kukaa kuna namna fulani ya kuidentify, itakuwa rahisi namna pia ya kumonitor mapato yao au mapato yanayopatikana na existence yao. So hakuna way rasmi ya kumonitor, ya kuidentify, then hatuwezi kupata way rasmi ya kumonitor pesa zinazopatikana na wao, hasa kwa upande wa serikali. Asante sana.
Asante Bwana Kelvin. Sasa ni wazi kwamba hakuna uchumi duniani usio na sekta ya namna hii, sekta isiyo rasmi, biashara ambazo sio rasmi mijini. Chumi zote za dunia, dunia iliyoendelea na hii inayoendelea, zote hawa watu aina hii za biashara hazikosekani. Pamoja na hilo, mnafikiri ni nini suluhu sasa? Ni kitu gani kifanyike ili angalau kuwa na mpangilio unaofaa wa kufanya hizi biashara pamoja ambazo ni rasmi ziweze kuendelea kwa pamoja, wazungu wanasema coexistence, katika hali ambayo mmoja hamdhulumu mwingine kama spika mwingine alivyosema. Labda nirushe mpira kwa Dr. Munishi alafu nitarudi kidogo kwa Bwana Kelvin kabla ya kufungua mjadala kwa wote ambao wameshiriki nasi mchana huu. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mwezeshaji. Nadhani Kevin ameliweka vizuri sana kwamba faida zote hizo, ndio maana kwanza wewe uliona kwamba kuna mkanganyo kwamba wao wanasema wanalipa kodi, lakini mamlaka husika zinasema kwamba hawalipi kodi. Yote hii ni kwa sababu hamna mfumo rasmi wa kuwatambua hawa watu. Kwa nadhani ukiwepo mfumo rasmi unaoweza kuwatambua, basi haya yote wanayoyasema yanaweza yakaeleweka vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kulisema hilo, nadhani la kwanza ni usimamizi mzuri wa utekelezaji wa mipango miji iliyopo, sababu kama tulivyosema, kwa kiasi fulani wale waliopatiwa majukumu haya inaonekana kwamba hajaweza kufanya vizuri kwa kwamba wanawapanga vijana vizuri. La pili ni vizuri hawa vijana vile vile wakaelimishwa, wakafahamu baadhi ya hizi sera zilizopo huku mijini, wajue kwamba ni wapi wanaweza kuweka biashara na ni wapi ambapo hawaruhusiwi kuweka biashara, na wanapokuwa wameiweka biashara yao pale, basi masharti ya kuweka hiyo biashara pale ni yepi haswa. Nadhani lingine, kuna haja ya kuwa na sera mahususi kwa ajili ya biashara zisizokuwa rasmi. Hii ni kwa sababu tumeona kwamba kama ulivyosema ndugu mwezeshaji, ni lazima tuweze kukaa pamoja, tu coexist, kwa sababu kwa upande mmoja serikali pamoja na sekta isiyokuwa rasmi haiwezi kutoa ajira zinazotosheleza vijana wote hawa. Kwa upande mwingine vijana hawa wanahitaji kuendesha maisha yao, wanahitaji kuendesha familia za kwao. Kwa hiyo ni vizuri tukawatengenezea mazingira ambayo wanaweza, ikatungwa sera ambayo inaweza ikawatengenezea mazingira mazuri ya kuendelea coexist na sekta iliyokuwa rasmi kama ulivyosema. Lakini la pili ni kuna umuhimu pia wa kuoanisha sheria zinazopingana. Hizi kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba zipo sheria ambazo hazizungumzi vizuri. Kwa ni vizuri katika kwenye kuzifanyia sheria hizi marekebisho pia ziweze kusema kitu kimoja, na wakati huo pia ziweze kuwaingiza vijana kuingiza hii biashara, ziweze kusema kitu kuhusiana na hizi biashara zisizokuwa rasmi. Kama nilivyosema pia ni vizuri mipango miji ijumuishe biashara ama shughuli zisizokuwa rasmi mjini. Kwa hiyo kuanzia sasa kwenda mbele ni vizuri yakawa yanatengwa maeneo wakati mipango miji inaendelea ama upgrading ya zile zilizopo sasa hivi, zifikirie pia kwamba kuna vijana ambao bado hawajawa na uwezo wa kurasimisha biashara zao, lakini wanahitaji kupata chochote kwa maana ya ujira pamoja na kipato. Na swala la kushirikishwa katika hii mipango miji pamoja na hizi sera ni la muhimu sana, kwa sababu kama tulivyosema, wasiposhirikishwa Mwisho wa siku hawataweza kwenda kwenye yale maeneo wanayopangiwa. Mwisho wa siku watakuja kuona kwamba ni vitu ambavyo vimeletwa tu kwao, na hii inaweza ikaleta vile vile mabishano makubwa. Kwa maana nyingine kwamba haitaweza kutekelezeka. Na tumeshasema kwamba yatengwe maeneo rasmi kwa ajili ya hizi biashara zisizokuwa rasmi. Katika nchi zingine kuna huu utaratibu kwamba yapo maeneo ambayo ni kwa ajili ya hawa vijana, wengine kwa ajili ya hawa wafanyabiashara, wengine wanakuwepo siku nzima tu ni kwa ajili ya maeneo hayo yapo kwa ajili hiyo. Lakini yapo maeneo mengine ambayo vijana hawa wanafika kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Na kwa mfano hapa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa nadhani Mwanza, kuna kipindi walikuwa wanaruhusiwa. Kwa mfano mtaa au barabara ya Lumumba, kuna kipindi siku za Jumamosi nadhani weekend na muda fulani kuanzia jioni, vijana hawa walikuwa wanaruhusiwa kufanya biashara zao pale kusiweze kujipatia chochote, na watu walikuwa wanafika maeneo hayo kwa ajili ya kujipatia mahitaji yao. Lingine, kuna haja vile vile ya kuongeza elimu bure kwa shule za kwa elimu ya msingi na elimu ya sekondari, kusudi vijana hawa wapate muda wa kuwepo shuleni muda mrefu zaidi. Kuna vijana ambao wanamaliza tu darasa la saba kwa sababu wazazi na walezi hawana uwezo wa kuwalipia karo ama ada za shule, wanajikuta wamekuja mijini huku kuja kufanya. Lakini kama kungekuwa na nafasi ya wao kuendelea kusoma mpaka let's say form 4, form 6, hii inaweza kuwasaidia kukaa kule zaidi na kupunguza hili wimbi, kwa sababu kama tulivyosema, hii biashara kwa kiasi kikubwa inafanywa na wafanyabiashara, inafanywa na hawa vijana wadogo. Lakini kuna moja ya chapisho nilikuwa nalipitia linaonyesha vile vile kwamba mfumo wetu wa elimu, kwa maana ya kwanza elimu ya msingi haimsaidii vile vile sana kijana kuweza kujiajiri au kufanya biashara, maana kwamba kuweza kujiajiri katika eneo lile. Kwa mfano anasema kwamba eneo ambalo linafanya aina fulani ya kilimo, basi elimu ya msingi pale katika eneo lile imwandae kijana yule kuweza kufanya ile shughuli ya kiuchumi pale. Kwa kama ni sehemu ya kilimo, kijana huyu by the time anamaliza darasa la saba hawezi kuingia kwenye kilimo, afanye shughuli ya kilimo. Ni kama sehemu ya ufugaji, hivyo hivyo ifanyike hivyo hivyo. Na vile vile kwa hiyo kuwepo na uwiano kati ya elimu inayotolewa na aina ya kazi wanazokuja kufanya vijana. Na lingine ni kama nilivyokuwa nimesema pale mwanzoni kwamba vijana hawa bado wako tayari kufanya kazi zingine, kazi za kilimo na ufugaji. Wanahitaji tu wapewe mitaji, wapewe masoko na elimu ya kufanya shughuli hizo. Nadhani naweza nikaishia hapo kwa sasa hivi.
Asante sana Profesa. Umezungumza mambo mengi ya kufanyia kazi. Umezungumza mambo ya kisera, taratibu za mipango miji, na mfumo wa elimu kwa pamoja. Sasa kabla sijafungua mjadala kwa washiriki wengine, ningependa Bwana Kelvin atumalizie nini anafikiri ni suluhu, hasa kwa kujikita kwenye zile changamoto zinazotokana na mifumo yetu ya usimamizi wa manispaa yetu na majiji na halmashauri. Uligusia mahali fulani kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanaamua kwa makusudi kufanya biashara zao ambazo sio rasmi. Hiyo makusudi nafikiri ina sababu nyingi ndani yake. Kuna sababu ambazo pengine ni vikwazo vya hapa na pale wanavyokumbana navyo kwenye hizi halmashauri zetu, kitu ambacho nafikiri kuwa kutokuwa rasmi kunawapa unafuu zaidi. Sasa kwa maoni yako nafikiri na mamlaka kama hizo ni kitu gani kifanyiwe kazi ili watu pia waweze kuhamasika kufanya biashara zao na mwisho wa siku kwa kimombo wanasema waweze kugraduate kuwa rasmi na kuendelea. Karibu.
Asante sana ndugu mwezeshaji. Profesa ameongea mambo mengi sana mazuri ambayo kwa haraka nikapata picha ya jicho la governance pamoja na sera. Mimi nitaenda kwenye upande wa kidogo upande wa view ya business, upande wa biashara, ninavyotazama hii michakato inavyoenda. So kwa nini hao wengine wanatamani kuendelea kubaki kuwa wadogo, ilingali kuwa mdogo haukui, ila wao kibiashara inawasaidia kwa sababu wanakuwa na ndogo nyingi. Sasa changamoto inakuwa hizo ndogo ndogo, wale ambao wanawaajiri wanakuwa hawakui, yani wale wanaowafanyisha kazi wanakuwa ndio hawakui, sio wao sasa. Kwa hiyo lakini pia yeye inamsaidia kukwepa burdens za kuwa monitored na serikali au mamlaka tofauti tofauti, kwa sababu ukikua tayari unaanza kuwa noted. Kwa hiyo mimi nahisi cha kwanza cha kufanyika ni mchakato unao au process yoyote inayofanyika ya halmashauri au governance, namna ya kumonitor hawa iwe ni kwa ajili ya mfanyabiashara. Unajua kwa jinsi ambavyo nimejaribu kustudy, kuna maeneo mengi hasa Mwanza nakoishi ambayo yametengwa maeneo alafu yako wazi, vimewekwa tu vibanda ambavyo watu hawataki kukaa. Ukiangalia analysis ndogo tu ya kibiashara utagundua ili eneo walimtengea mtu akae na biashara, lakini ili eneo hakuna hao wateja. So iliwekwa kwa sababu serikali eneo hilo inalo, lakini pia hilo eneo labda kimipango yao zamani ilikuwa ni kwa ajili ya hicho kitu, lakini baada ya muda kupita hilo eneo, majengo yaliyojengwa, nyumba zilizojengwa ni nyumba ambazo unakuta mtu huyo hashindi nyumbani, lakini pia akiwa anarudi kazini kutoka anarudi nyumbani kutokea kazini, yeye ni rahisi sana kupitia supermarket na kununua kila kitu anachokihitaji, then akaenda kuweka store. Alafu huyo mtu pembeni unamwekea soko ambalo wafanyabiashara wadogo wadogo wanaouza nyanya, vitu, vitunguu, sijui na viberiti wakae hapo. Hao watu hawawezi kumpata huyo mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanaenda kwa wenzao ambao wanajua wana uwezo wa kuwapata. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwa nini ilijengwa pale hilo eneo au ilitengwa, ni kwa sababu serikali iliona hilo eneo liko free labda, au iliona inafaa kwa jicho lao wao kama kisera na mipango miji. Ila wangeruhusu jicho la biashara, inawezekana analysis ingewapa jibu tofauti, kwa sababu kama watatengeneza kila sera na kila mipango, lakini kama haitokuwa centered around yule unayemtengenezea hiyo mipango, haitoweza kufanikiwa. Kwa hiyo nahisi ni wakati mzuri wa halmashauri na wahusika wengine ambao wana govern economy ya informal sector ni kuruhusu, nasema mlengo wa human centered approach, kwamba yule unayemtengenezea hicho kitu awe ndio center ya huo mfumo unaotengeneza. So kama ambavyo sisi wafanyabiashara au innovators au wabunifu tunaambiwa unapobuni kitu chochote, make sure unayembunia anakuwa ni part ya process yako. Basi na wao hivyo hivyo, anapotaka kubuni sera yoyote au mpango wowote kwa ajili yangu mimi mfanyabiashara mdogo, iwe mimi ndio center ya hiyo process yake. Ila sasa inakuwa kama ni kitu fulani hivi top layer wanakaa and then they'll drop maamuzi huku chini kwa ajili ya kuendelea kuimplement, kitu ambacho hakitokuja kuzaa matunda mazuri. Lakini pia engo nyingine ambayo nitaigusia ni teknolojia. Dunia imebadilika sana sasa hivi, ni rahisi sana kumonitor hata ambao tunao tayari wafanyabiashara wadogo kama tutairuhusu teknolojia. Kuna teknolojia nyingi zinakuja za delivery, teknolojia za searching au ambazo zinahusisha namna ya kuwapata au watoa huduma tofauti tofauti. Kama wangeweza kufanya kazi bega kwa bega na serikali, inawezekana kabisa kumpata yule tajiri mkubwa ambaye amewapa vijana wadogo wadogo biashara zile. Ingekuwa rahisi kwa sababu ukitumia teknolojia kwenye kufanya analysis pamoja na kufanya planning, maanake at the end hakuna link itakayoachwa kama tayari hao watu wote wako registered, kwa sababu na imani huyu mtu ambaye ametengeneza biashara kubwa na hataki kuwa mkubwa, ila biashara ndogo ndogo nyingi, yuko registered na NIDA, yuko registered na sehemu tofauti tofauti. Kumtrack kama mtatumia teknolojia ni rahisi na kujua kwamba huyu mtu Mapato yake ni makubwa sana, lakini biashara yake anayoingiza ni kiasi hiki hapa. Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi sana kuweza kujua kama huyu mtu ana biashara ya ziada, sababu at the end hapo ndipo ambapo utakatishaji fedha unaingiaga. Kama mtu anajua mapato yake, serikali haitambui anayo kiasi gani. So nahisi hizo njia zote teknolojia iwe center, lakini pia yule ambaye wanamtengenezea hiyo miundombinu na sera na vitu vingine awe center, kwamba iwe a certain policy by a small businessman for a small businessman, isiwe kwa ajili ya serikali. Ukifanya tu kwa ajili ya serikali and then hao watu watakuwa kila siku wanapishana, ila iwe kwa ajili ya huyo mtu. Yani mipango yote iwe centered around kumsaidia huyo mtu, lakini at the end wakati unamsaidia wewe unapata unachokihitaji. Hiyo nahisi inaweza karahisisha sana kuweza kuformalize au kuweza at least kuifanya hii sekta ikawa ikapunguza negative effects. Yes. Asante sana ndugu mwezeshaji.
Mada ya leo kama mnavyokumbuka ilikuwa inaangazia kushamiri kwa biashara zisizo rasmi maeneo ya mijini, na tumepata mawazo mengi sana kuhusiana na ni kitu gani kinasababisha athari za biashara za namna hii. Tumeona athari chanya ambazo ni pamoja na kutengeneza ajira, kipato kwa kaya maskini zile, kinawezesha lile tabaka la chini kuweza kumudu maisha yao. Lakini pia tumeona kuna hizo athari hasi ambazo zipo nyingi. Kinaweza ikawa pia chanzo cha watu kufanya biashara ambazo ni haramu, kutokuzingatia sheria za manispaa na sheria za nchi kwa ujumla na mambo ya namna hiyo. Lakini pia tukaangalia namna ya suluhu ya biashara za namna hii. Tukaona kuna mambo mengi yametamkwa humo. Kuna mambo ya kisera, hizi sera lazima ziweze kuzungumza vizuri, vyombo vinavyohusika kama wadau mbalimbali wanavyosema na mdau mwisho alivyomalizia, zinahitaji kuangaziwa. Masuala ya pia ya teknolojia na ubunifu, biashara nyingi sana zinakwenda kwenye teknolojia na ubunifu. Elimu mbalimbali za biashara hizi, elimu ya kodi, elimu ya mapato na kadhalika zinahitajika. Lakini pia vile vyombo hasa manispaa zinazohusika na usimamiaji na ugawaji wa maeneo, basi waongeze ufanisi na kupunguza ile mianya ya rushwa ambayo inawafanya wafanyabiashara wengi wanakimbia hizo taasisi kuliko kuzisogelea kwa ajili ya kupata majawabu ya matatizo yao. Basi mjadala wetu wa leo ulikuwa unarekodiwa na nimshukuru sana Madam Mzomwe Mazana ambaye amekuwa akirekodi mjadala huu pamoja na mtaalamu wetu wa teknolojia Bwana Moses ambaye alitusaidia kuandaa tangazo hili na kulishare kwenu. Sasa kwa niaba ya uongozi mzima wa Chuo cha Elimu ya Biashara naomba niwashukuruni nyote na karibuni mwezi ujao kwa mjadala mwingine. Asanteni na kwaherini.
Asante sana na kushukuru sana, na mimi nimefurahi pia kuwa sehemu ya walioshiriki mjadala huu. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante. Nitatuma tu email yangu ili nipate presentation.
Asante. Nafikiri Mzoma ameshaiona.
Okay, sawa sawa. Asante sana.